Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Ndani ya dimba la mpira alikuwepo mtu, na hata alivyokufa aliendelea kuwepo. Ulishawahi kuisikia hii? Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Ndani ya dimba la Mestalla, Hispania, ambalo hutumiwa na klabu ya Valencia, ukitazama kiti namba 164 utamwona amekaa mwanaume pale, anaitwa Vicente Navarro. Sura yake muda wote inatazama nyasi za dimba la Mestalla. Sio mchana si usiku utamkuta pale. Ni sanamu ya Vicente Navarro, lakini sio Navarro mwenyewe, maana yeye tayari ardhi ishamchukua mwaka 2018, lakini bado maisha yake yanaishi ndani ya klabu ya Valencia. Wanamwona bado yupo katikati yao wakitazama tu sanamu yake. Vicente Navarro kipindi cha uhai wake alikuwa ni shabiki wa maisha wa klabu ya Valencia. Kila mchezo wa Valencia uliochezwa katika uwanja wa nyumbani alikuwepo, na hata ugenini pia. Alipofikisha miaka 54 macho yake alipoteza uwezo wa kuona, hali iliyopelekea kuwa kipofu. Kwa hali ya kawaida ungeweza kusema ulikuwa ndio mwisho wake wa kwenda uwanjani kuitazama Valencia, lakini kwake ilikuwa ni tofauti kabisa. Upofu haukuweza kumfanya kutokwenda uwanjani Mestalla. Kwake Valencia haikuwa ni klabu tu, bali ilikuwa ni sehemu yake ya maisha aliyochagua kuyaishi hapa duniani. Kila mechi ya Valencia alimwomba mwanaye amsaidie kumpeleka uwanjani. Licha ya kutokuona, haikuwa kabisa kikwazo kwake. Kuwepo tu uwanjani ilitosha sana hata kama haoni. Alifurahi pale timu iliposhinda, lakini aliumia pale timu ilipofungwa. Kwa zaidi ya miaka 40 aliyoishi katika hali ya upofu, Vicente Navarro alihudhuria dimba la Mestalla. Mpaka anakwenda kaburini, Vicente Navarro alikuwa ni familia ya Valencia. Klabu kwa heshima kubwa wakaamua kumtengenezea sanamu katika kiti kile kile ambacho alikuwa anapendelea sana kukaa, namba 164, ili kumwenzi yuko pale Vicente. Licha ya kuwa sanamu, wanaamini hisia zake za ushabiki bado ziko pamoja nao. Wakilia wanaamini na yeye analia. Valencia ikiwa na furaha na yeye huwa na furaha pia. Ushabiki ni zaidi ya kutazama timu yako ikishinda. Ni zaidi ya kutazama timu yako ikibeba kombe. Ni zaidi ya kutazama chenga tamu zinazopigwa na wachezaji wa klabu yako. Ushabiki ni hisia ambazo zinaambatana na imani zilizojificha ndani ya moyo wako. Ndiyo maana Vicente licha ya kuwa kipofu bado aliumia, bado alilia. Maana ushabiki ni hisia na imani. Imani juu ya klabu yako inayoishi ndani yako, inayokufanya uumie pale inapofungwa, inayokufanya kila kitu ukione kizuri baada ya timu yako kushinda. Ni hicho tu na hakuna kitu kingine. Mashabiki ni moyo wa mchezo wowote ule duniani. Mashabiki ndiyo huleta ladha na hamasa. Bila mashabiki hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Bila shaka mnaona Bayern hawaitumii jezi namba 12. Wameiacha kwa ajili ya mashabiki tu, maana mashabiki ndiyo wenye timu hao. Mwekezaji anaweza kuondoka, Mchezaji anaweza kuibusu nembo ya klabu yako leo, lakini kesho yake akacheza klabu nyingine na akaibusu nembo yake pia. Muache, maana anamtumikia Kaisar. Usimlaumu kabisa, jasho lake ameligeuza shamba. Hapo ndipo anapovuna chakula chake. Lakini shabiki kamwe hawezi kuiacha klabu yake akawa msaliti. Hawezi kuondoka. Navarro upofu wake haukumfanya aishi mbali na Valencia. Mpaka sasa hisia zake zinaishi ndani ya timu milele. Daima ataishi nao milele. Navarro ni mfano mzuri sana kwa wale mashabiki kindakindaki. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.